Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia katika chaneli yako ya Winner Media, na basi juu ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi, sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, basi bila shaka ni kuweza kubonyeza neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele ili yako hapo chini pembeni. Basi bila shaka kuanzia hapo na kuendelea utakuwa ukiweza kupata taarifa zetu pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia wewe hapo moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa una haki ya kuweza kuzipata ziweze kukufikia moja kwa moja. Chaguo ni moja tu, ni kuweza kuichagua Winner Media. Fanya hivyo sasa hivi ili kuendelea kuhabarika ndani na nje ya Tanzania unapokuwepo, taarifa zinakufikia. Maoni yako ni muhimu kabisa. Unayo ruksa ya kuweza kuniandikia hapo katika upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Wewe umeweza kuionaje na unaweza kupokeaje? Nami nitakuja kupitia maoni yako na kushare mawili matatu na kwenye upande wa comment kama ilivyo kawaida yetu. Karibu. Ya bana, unafahamu kwamba Young African baada ya kuweza kutangazwa mabingwa wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara wakiwa na kombe lao tayari sasa klabu ya Young African inahitaji kuweza kupata kombe lingine ili waweze kulipeleka mlima Kilimanjaro kama walivyofanikiwa kulipeleka kombe hili la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Sasa klabu ya Young African watakutana tarehe 2 ya mwezi huu, yani kesho, saa 2:15 usiku New Amaan Complex Zanzibar, katika mchezo wa fainali ya kombe la CRDB Bank Federation Cup. Sasa kocha mkuu hapa anazungumzia Bwana Miguel Gamondi ameweza kufunguka kwamba tumepata muda mzuri wa maandalizi na leo tutafanya maandalizi ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa fainali kesho. Niwapongeze kwa kuchagua uwanja wa Zanzibar kwa sababu ni uwanja mzuri wa kisasa na watu wa Zanzibar pia wataweza kupata nafasi ya kushuhudia fainali hii kubwa. Kocha Miguel Gamondi akiongeza hivyo, na pia akizungumza ya kwamba kwenye mpira hakuna kulipiza kisasi. Ukienda kwenye mchezo kwa nia ya kulipiza kisasi utakuwa na mchezo mzuri. Naheshimu mpinzani wangu Azam na lazima tuende tukacheze mchezo wenye mbinu nzuri ili tuweze kuibuka na ushindi mzuri kabisa. Huku kocha Miguel Gamondi akisema ya kwamba Young African na Azam wamekuwa na michezo bora msimu huu. Najua kesho kutakuwa na upinzani mkubwa na sisi tumejiandaa na hilo zaidi. Huku unazungumzia Ibrahim Abdul hapa Baka aka anasema kwamba tunataka kutetea taji letu kesho na tumejiandaa vizuri. Kwa niaba ya wachezaji wenzangu, tungependa kuwaomba mashabiki wetu wajitokeze kwa wingi kutuongeza nguvu. Najisikia furaha kuwa nyumbani na kucheza fainali kwenye uwanja ulionilea, na mechi hii kwangu pamoja na wenzangu ni mechi muhimu sana. Akiweza kumaliza hivyo hapa nazungumzia Ibrahim Baka juu ya kile ambacho yeye ameweza kukiona kwamba mchezo huo utakuwaje. Sasa taarifa ambayo sasa hivi nimekufikishia ni kuhusiana na mwamuzi wa kati. Mwamuzi wa kati atasimama Ahmed Arajiga ambaye ndiye mwamuzi wa kati aliyesimamia mechi kubwa nyingi zaidi msimu huu. Yanga na Azam, Yanga anashinda 3-2, alisimamia yeye. Anashinda Yanga goli 5-1 dhidi ya Simba, alisimamia yeye. Yanga anashinda goli 2-1, ilikuwa ni yeye. Yanga Simba anamfunga Azam goli 3, ilikuwa ni yeye pia. Kwa hiyo mwamuzi Ahmed Arajiga ameteuliwa kuwa mwamuzi wa kati katika mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho CRDB Bank kati ya Azam dhidi ya Simba. Kwa mujibu wa taarifa za TFF, Arajiga atasaidiwa na waamuzi wafuatao: Frank Komba mwamuzi msaidizi, Mohamed Mkono mwamuzi msaidizi na Amina Kiando mwamuzi wa akiba katika fainali hiyo ambayo utakwenda kuzungumzia nini ambacho kimeweza kutokea na utaweza kushuhudia ubabe ukiweza namna ambavyo watakwenda kuona namna ambavyo Yanga wataweza kutetea taji lao. Kiungo wa Azam pia Faisal amesema kuwa wao kama wachezaji wanatambua ubora wa Yanga, hivyo wataingia dimbani kwa kuheshimu, huku akiwataka Yanga nao kuwaheshimu Azam FC. Tunawaheshimu sana Yanga na sisi waje kutuheshimu, wakifanya makosa tutawaadhibu. Kuhusu maandalizi kiujumla, Faisal amesema watafuata maelekezo ya walimu na mazoezi ya mwisho watakayofanya leo yatawapa picha halisi ya nini cha kufanya dimbani. Kuhusu fainali kuletwa nyumbani ambako ni Zanzibar, kwa Faisal amesema amefurahi na anaitumia kama fursa ya kuongeza hamasa ya upambanaji kwa wachezaji wenzake wa Azam FC. Ni katika mkutano wa wanahabari ambao uliweza kufanyika leo mapema kabisa, wakiweza kuzungumzia kile ambacho kilichotokea kwenye mchezo huo. Kwa hiyo utaweza kushuhudia mambo kadha wa kadha yakiweza kutokea kwenye fainali hizo ambazo zimepangwa kuweza kupigwa mapema kabisa katika dimba la Amani. Lakini kuhusiana na Kibu Denis, ambapo ilitajwa kwamba Kibu Denis anatakiwa na klabu ya Young African, lakini taarifa zinavyosema ya kwamba Kibu Denis tayari ameshaweza kusaini mapema na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi ambayo ni timu yake. Unaambiwa meneja wa nyota wa klabu ya Simba Kibu Denis amefungua kupitia akisema kuwa mojawapo ya ofa alizopokea mchezaji wake ilikuwa ni pamoja na ofa ya bilioni 1 kutoka nje ya nchi, lakini wameachana na ofa hiyo na hivyo kuamua kusalia ndani ya Simba kwa mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya shilingi milioni 300 sawa na milioni 150 kwa kila mwaka. Pia kuna ongezeko la mshahara ambapo mshahara wake wa sasa ni milioni 15 kwa mwezi ambao anapokea Kibu Denis ndani ya kikosi cha klabu ya, hapa nazungumzia klabu ya Wekundu wa Msimbazi ambao ndio alipokuwa akiweza kukulia. Hapa nazungumzia amezungumzia Kibu Denis ambaye ni meneja wake. Kuhusiana na Joseph Guede, amehitaji mshahara wa milioni 25 kwa mwezi ili aweze kusaini mkataba mpya ndani ya klabu ya Yanga, lakini viongozi wa Yanga wamekataa na wanasema wenyewe hawatompa zaidi ya milioni 10 au waondoke. Guede na wakala wake wamesema wataifikiria ofa hiyo na kuwapa majibu Yanga. Kwa hiyo ni mwendo sasa hivi wa kuvimbiana tu, yani kuonesha kwamba kila mmoja lazima aweze kufikia mwafaka ambao ataweza kuridhia. Lakini kuhusiana na taarifa kuhusiana na Bakari Nondo Mwamnyeto juu ya kuweza kutakiwa pale katika kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Bakari Mwamnyeto pengine anaweza akawa yuko sambamba msimu ujao na Kennedy Juma wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi baada ya Simba kuweza kutajwa kuweza kuingia katika rada za kuweza kumtaka nyota huyo wa klabu ya Young African, ambapo Yanga inaelezwa wameweza kumpatia ofa, lakini ofa yake haijawa nono ambayo ikaweza kumshawishi Bakari Mwamnyeto kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Young African. Hivyo basi tutarajie makubwa zaidi, pengine Mwamnyeto unaweza kuwa ni msimu wake wa mwisho akiwa na klabu ya Young African.